Siasa ndogo ndogo. Wapo watu nimewahi pia kuwasikia wa vyama vingine vingine huwa wanazuia mpaka maendeleo, wanasema hatuwezi kuchangia dawati bwana, haiwezekani. Dawati ni jukumu lenu nyinyi serikali. Nisikilizeni, mizaha ya elimu Dar es Salaam imepelekea mambo kadhaa. Juzi mlisikia kuna watoto wanatekwa tekwa, sijui mlisikia, sio jamani? Mlisikia? Hili nitalielezea baadaye. Lakini kuna wilaya mojawapo pia hapa pa Dar es Salaam, watoto wengi form 4 inafika darasa lenye wanafunzi 200,000, division 0 100. Ukienda kuangalia pale, wazazi hawataki kulipa chakula, wanasema walimu wanatuibia. Sasa wewe umezaa mtoto ambaye hajui masuala yote ya kimapenzi, amekwenda shule, walimu wamemlea, likizo amekuja kwako, anapata mimba akiwa kwako, halafu akirudi shule anakuwa yuko salama. Kwa hiyo mwalimu ni mwizi wa hela za chakula na sio mwizi wa binti yako. Haya ni mawazo ya simbilisi, ni mawazo ya mbwa, ni mawazo ya wazazi wasiojitambua. Naomba niseme tena kwamba kuna vitu ambavyo mtu akikuamrisha jambo lazima wewe uingize wapi jamani? Uingize wapi? Uingize wapi? Kama mliona kuna siku moja kuna mgomo, kuna eneo linaitwa Simu 2000. Wafanyabiashara wadogo wadogo wanasema hatutaki mradi huu. Sasa mimi kimoyomoyo nauliza, kwani wewe unalipa kodi shingapi? Hamna. Sasa subiri basi tukupangie vizuri maendeleo. Mara wamefunga barabara. Sasa ukifunga barabara unamkaribisha polisi na chombo cha dola. Haya, mkishatandikwa hapo mkaambiwa sasa hakuna mtu hapa kusogea, nini kitakachotokea? Tayari mwingine anaanza kusema samahani, tulijiunga tu bila kujua. Jamani, hiyo ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa? Kwa hiyo huwa ninasema yafuatayo: chezeni vitu vyote, lakini kamwe msichezee amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Amani haina chama. Jana usiku pale Urafiki, eneo letu hili la Ubungo, kijana wa bajaji amegombana na kijana wa bodaboda. Kijana wa bodaboda anatembea na visu, kamchoma kwenye upande wa moyo, kijana wa bajaji amefariki. Kwenda kuuliza huko, vijana wale ni miongoni mwa vijana ambao wamesha kwenda jela mara kadhaa, wanatoka. Kwa hiyo tumesema mpumzisheni kwanza hapa, atataja na wenzake wengi. Lengo ni Dar es Salaam iendelee kuwa na amani. Tusigane katika vyama vyetu, tusigane kwa imani zetu, lakini kamwe tusije tukayafanya yale ya nchi jirani yale. Tanzania hatuna kwa kwenda. Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Hilo namba moja kwenye masuala ya amani. Lakini jambo la pili ni haya maendeleo sasa. Kama ambavyo